Lipo suali aidhan, kuna sahibu wangu mmoja aliniambia kabla ya kuelekea katika ndoa yake, miongoni mwa wale jamaa na marafiki alioalika katika kuelekea siku yake ya akdi, alimshauri na kumwambia, bwana shekhe, mwezi 20 na ngapi, mwezi ngapi na mwezi ngapi, mwezi ngapi, si siku nzuri za kuoa, kutokana na kwamba siku hizi huwa ni siku za balaa, siku za mitihani, siku za kadha wa kadha. Ni bora ima ukaoa Jumamosi au la Jumatano, Jumanne, kwa mujibu wa miezi hii katika mwezi huu. Hakadha masala kama haya vipi yakoje kisheria?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahnu fil Islami na'taqidu i'tiqadan jaziman bi anna al-khayra wash-sharra biyadillahi azza wa jalla. Katika Uislamu tunaitakidi sisi sote ya kwamba hakika khairi na shari zote ziko katika milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika nguzo kuu za imani tunasoma na tunaambiwa katika hadithi sahihi na katika Qur'ani pia vile vile kuhusu khairi na shari katika mambo ya qadha na qadar. Katika hadithi ya Jibril alipoulizwa kuhusu masuala ya imani, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mal imanu, nini imani? Akamwambia al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhiri wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwamba imani ni kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake na siku ya mwisho, na kuamini pia mambo ya qadha na qadar. Nguzo ya sita katika imani ni kuamini kuhusu qadha, makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hukumu zake. Kwa hivyo alkhairu biyadillah, khairi iko katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa sharru mithluhu kadhalik, na shari vile vile inaandikwa makadirio yake kupitia qadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kusema kwamba tarehe fulani au siku fulani hiyo ndio siku ya khairi, hii siku ya shari, hiyo kauli si kauli sahihi, kwa sababu khairi na shari hazijui yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Kwa hiyo hata Mtume alipoulizwa kuhusiana na hili pia na
Taban, bila shaka imekuja katika Qur'ani pia, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba aseme qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Amesema Allah mtukufu ya kwamba kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muhammad, waambie umati wako, yani watu wako, ya kwamba hakika mimi sijui ghaibu yoyote kama katika khairi na shari isipokuwa yale ambayo anataka Mwenyezi Mungu mwenyewe tu kunijulisha nikayajua. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na ingelikuwa mimi najua mambo ya ghaibu, basi lastakthartu min alkhairi, ningezidisha kufanya khairi nyingi zaidi, wama massani yasu, na nisingefikwa na ubaya wa aina yoyote. Angalia mfano katika mambo yanayohusu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye alikuwa anaoa kwa siku maalumu au alikuwa anaacha kwa siku maalumu. Hakuna kitu kama kile katika sira wala katika hadithi kwamba alikuwa anaoa siku maalumu tu, Jumatano tu au Alhamisi tu, Jumamosi tu. Hakuna kitu kama kile katika sira ya Mtume sallallahu wala katika sira masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, bali
au kughairisha jambo kama hivyo kwamba je, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilitokezea akasema kwamba la, tusiende vitani siku hii ama tusifanye jambo fulani la kheri siku hii kulingana na kwamba siku hii haina kheri.
hakuna kitu kile katika hadithi zote ukiangalia wala Qur'ani, bali masiku yote ni masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khairu washarru biyadillah, na khairi na shari zote ni kwa ajili ya Allah mtukufu, ndiye ambaye anaandika kupatikana kile au kisipatikane kile. Na pia hayo pia ukiangalia watu wengi ambao wanaoa kupitia tarehe kama hizi, kwamba wanatazamia kwanza tanjim, kama vile kutumia nyota zile kutazamia, kwamba naangalia, je, ikiwa huyu mwanamke ni Aisha, mwanamume ni Ali, je, Ijumaa inawafaa au Jumamosi au alfajiri au magharibi? Wanaoa kwa njia kama hizi, utakuta pia aghlabu yao basi ndoa zao huwa hazidumu, kwa sababu wametia shirki mwanzo katika ibada yao, kwamba wanaangalia kwamba hapa khairi iko siku fulani, kwamba anajua yeye ghaibu, kwamba hiyo khairi iliyoandikwa na Mwenyezi Mungu anaijua yeye, wakati Allah kaficha khairi ile kuijua. Kwa hivyo kubwa ni kwamba ni kutawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuoa katika wakati wowote, kama vile pia ilikuwa kusafiri wakati wowote ambao ulikuwa unafaa kusafiri ndani yake. Ama kuitakidi kwamba muda fulani huo ndio khairi, muda mwingine si khairi, hiyo haikuja dalili yoyote katika Qur'ani wala katika Sunna. Al-ayyamu ayyamullah, masiku masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala abidu abidullah, Na watu wote pia ni waja wa Mwenyezi Mungu. Hakuna muda maalum kwamba atajua mtu kwamba hii ni kheri au hii ni shari. Na ingelikuwa ni hivyo basi ingelikuwa mpaka kufanya kazi vile vile, basi watu wachague siku maalum kufanya kazi, kwa sababu wanafanya kazi watu ofisi mbalimbali, kwamba wanakwenda siku maalum zipangiwa na kile kitengo chenyewe. Ikiwa Jumamosi, Jumapili, hawachagui saa za kazi. Kama ni asubuhi mpaka usiku, ni asubuhi mpaka usiku. Hachagui kwamba saa hii tatoka kidogo kazini nitakuwa sipo kwa sababu saa hii haina kheri kwangu. Anafanya kazi kama masaa 8, masaa 8, masaa 12, 12. Mbona hakimbii kazi baadhi ya masaa kwa kuwa saa ile itakuwa haina kheri ndani yake? Kwa anachagua masaa maalum kwamba saa hili ndio nafaa kuoa, hili halifai kuoa. Kwenye kazi hawachagui vile. Kwenye safari pia, mtu kwa safari vile vile panaingia masaa ambayo itakuwa kwake ni nuksi vile vile. Mbona hawambii dereva gari, bwana dereva simamisha gari kwanza kidogo, muda huu si mzuri kusafiri mimi, basi tupunguze kwanza masaa kidogo, subiri saa 5 mpaka saa 6 usisafiri, zuia gari kwanza, paki pembeni. Mbona hawaambii watu vile? Kwa hivyo masaa yote yale masaa Mwenyezi Mungu, hakuna kuitakidi kwamba hii ni shari wala hii ni khairi. Khairi na shari vyote ni kwa kadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, katika hadithi sahihi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, alimwambia Mtume sallallahu katika hadithi hiyo ya kwamba ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidu tujahaka, muhifadhi Allah utamkuta yuko mbele yako katika kila jambo, utakuwa yuko mbele yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia kwamba wa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba chochote basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Umma mzima lau ijtama'u, lau kama takusanyikana pamoja wote umma mzima, ala ayanfa'uka bi shay'in, ile kunufaisha wewe kwa kitu chochote, basi lan yanfa'uka, hatakunufaisha chochote, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ila kwa kitu tu kile ambacho amekuandikia Mwenyezi Mungu ukipate. Watu wote hawakunufaishi chochote. Pia vile vile akamwambia kwamba wa'lam, na ufahamu, anna al-ummata, kwamba hakika umma wote huu, lau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay, lau kama watakubaliana umma mzima wa kudhuru we mtu mmoja kwa chochote kile ambacho nakusanyikana wao kutaka kudhuru kwa kitu hicho, basi lam yadhurruka, hawatakudhuru chochote, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ila kwa kile tu ambacho amekuandikia Mwenyezi Mungu kikufike. Basi akatuambia katika Qur'an pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakitusibu chochote isipokuwa kile ambacho ametuandikia Mwenyezi Mungu tu kitufike. Kwa hivyo hakuna kinachofika isipokuwa kwa idhini ya Allah, na ghaibu haijui isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.